Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa bado tupo katika mwendelezo juu ya mazungumzo yetu ya ibada ya ndoa, na leo inshallah tutakumbushana kuhusu nguzo tano za ndoa. Ndugu zangu, hizi nguzo katika ibada, shuruti katika ibada, wajibu katika ibada, sunna katika ibada, lazima tufahamu kwamba vitu hivi vimewekwa na ijtihada ya wanawachuoni. Huwezi ukakuta shuruti au ukakuta nguzo zipo ndani ya msahafu zimeandikwa hizi ni nguzo, wala katika hadithi imeandikwa hii ni nguzo, bali wanawachuoni wamechukua hadithi na aya wakatengeneza hivi vitu. Kwa hivyo basi, tahadhari yangu moja napenda kutoa, waweza ukasikiliza kwangu ukaona mi nimesema shuruti ziko nne na nguzo ziko tano, ukasikiliza mwingine ukasikia amekuambia shuruti ziko tatu na nguzo ziko mbili. Hii ujue ni ikhtilafu baina ya wanawachuoni, lakini binafsi yangu najaribu sana nikizizungumza hizi nguzo na shuruti katika ibada kuzungumza zile ambazo zipo katika makubaliano, katika ambazo wanawachuoni wanakubaliana. Kama nilivyotangulia kusema, ziko nguzo tano katika ndoa. Nguzo ya kwanza, anatakiwa apatikane muoaji ambaye ni mwanamume. Muoaji ambaye ni mume anatakiwa apatikane ili ndoa iwe imekamilika. Na muoaji huyu anatakiwa kuna sifa maalum awe nazo. Hizi sifa ziko nyingi, lakini nitazitaja tatu. Sifa ya kwanza, asiwe kafiri wala mshirikina. Mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kuolewa na mwanamume ambaye ni kafiri au mshirikina. Sifa ya pili, mwanamume huyu asiwe na wake wanne. Mwanamume wa Kiislamu haruhusiwi kuoa zaidi ya wake wanne. Kwa hiyo mwanamume atakaye kuja kukuoa akawa ana wake wanne, maki haruhusiwi kukuoa wewe, na akikuoa hiyo ndoa itakuwa si halali. Sifa ya tatu, asiwe katika ihram. Mtu anapokwenda katika ibada ya hija kuna kuhirimia, anakwenda anatia nia ya kuingia katika hija, anahirimia, anavaa yale mavazi yake ya ihram. Akiwa katika hali ile haruhusiwi kuoa wala kuposa. Kwa hiyo hizi ni katika sifa tatu ambazo mwanamume asiwe nazo. Kinyume na hivyo atakuwa hakukamilisha sifa za kuwa muoaji au mwanamume mwenye kuoa. Nguzo ya pili ni muolewaji ambaye ni mwanamke. Muolewaji ambaye ni mwanamke. Na utaona hapa Uislamu ni dini ambayo inaona leo, kesho na baadaye. Kumewekwa mwanamume ni muoaji na mwanamke ni muolewaji, kwa sababu leo dunia imetuzungusha ikatuweka wanaume kwa wanaume waoane na wanawake kwa wanawake waoane. Sisi zamani dini yetu ilishakataa hilo jambo, iliweka muoaji ni mwanamume na muolewaji ni mwanamke. Na huyu mwenye muolewaji mwanamke naye ana sifa zake. Sifa ya kwanza ya mwanamke ambaye ni wa kuolewa na Muislamu, asiwe kafiri wala asiwe mshirikina. Mwanamume wa Kiislamu haruhusiwi kuoa mwanamke kafiri wala mshirikina. Sifa ya pili, asiwe mke wa mtu. Mwanamume wa Kiislamu huruhusiwi kuoa mke wa mtu. Sifa ya tatu, asiwe muhrim, kama vile tulivyomtaja mwanamume. Mwanamke wa Kiislamu naye akiwa katika ihramu, akiwa amehirimia kwa ajili ya ibada ya hija, naye pia haruhusiwi kuolewa wala kuposwa. Nguzo ya tatu ni walii. Mwanamke wa Kiislamu lazima akiolewa apate idhini ya walii wake, haijalishi awe na umri gani au ameolewa mara ngapi, lazima apate idhini ya walii wake. Na hii inathibitishwa na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokelewa na mke wake Bi Aisha radhiyallahu anha. Anasema Mtume, ayuma mraat, mwanamke yoyote yule, nakahat, atakayeolewa, bikhairi idhni waliha, bila idhini ya walii wake, akasema fanikahuha batil, fanikahuha batil, fanikahuha batil, nikaha yake ni batil, ni batil, ni batil. Mtume kalirudia neno hili mara tatu. Kwa hiyo ewe mwanamke wa Kiislamu, ukijiozesha bila idhini ya walii, fahamu hiyo ndoa ni batil. Na huyu walii naye ana sifa zake. Sifa ya kwanza ya walii ni lazima awe Muislamu. Ikiwa mtoto wa kike babako si Muislamu, Hawezi kuwa walii kwako, itabidi uwalii wako uhame. Kama mtu mwingine upande wako atakuwa anaweza kuwa walii, kama hayupo basi ina maana walii utaenda kwa kadhi. Tutataja hawa mawalii, akikosekana huyu anakuja nani, anakuja nani. Lakini sifa ya pili ya walii, lazima awe akili zake timamu, ameshabaligh. Huwezi kuozeshwa na mtu ambaye hana akili, huwezi kuozeshwa na kijitoto kidogo ambacho hakijui lolote. Kwa hiyo lazima awe akili zake ziko timamu na ni mtu ambaye anafahamu kila analolifanya. Sifa ya tatu ya huyu walii ni lazima apate ridhaa ya yule mwenye kumwozesha mtoto wa kike. Haruhusiwi kumlazimisha huyo mtoto wa kike. Na mawalii wamepangwa kwa daraja. Walii wa kwanza ni baba aliyemzaa binti katika ndoa iliyokuwa halali. Baba aliyemzaa binti katika ndoa iliyokuwa halali, hata kama aliachana na mama, hata kama hakumwangalia mwanawe, ikifika wakati wa kuozeshwa lazima atakwe idhini yake. Akiwa hayupo huyu baba au hana sifa ya kuwa walii, kwa mfano si Muislamu, atakayefuatia ni babu mzaa baba. Akiwa amekosekana ni huyu, atakayefuatia ni kaka aliyezaliwa na huyu binti katika ndoa iliyokuwa halali, baba mmoja mama mmoja na huyu binti. Akikosekana basi ni kaka aliyezaliwa katika ndoa iliyokuwa halali ya baba mmoja na huyu binti. Hawa ndio mawalii watatu ambao nimewataja, lakini wapo watoto wa kaka, wako maami, watoto wa ami, yani upande wa ubabani. Upande wa umamani, si mjomba, si mtoto wa mjomba, hawa hawaingii katika uwalii. Au kaka wa mama mmoja, huyu haingii katika uwalii. Nguzo ya nne ni mashahidi. Katika ndoa ya Kiislamu lazima wapatikane mashahidi, na hawa mashahidi nao watakuwa na sifa zao katika Uislamu. Sifa ya kwanza ya mashahidi, lazima awe Muislamu. Yule shahidi lazima awe Muislamu. Sifa ya pili, lazima awe mwadilifu, si Muislamu tu wa kuitwa Juma na Bakari, awe ni Muislamu wa kisawa sawa, mwenye uadilifu ambaye anafahamika. Sifa ya tatu, lazima wawe wanaume, lazima wawe wanaume wawili, wanaume wawili. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu mwadilifu, wanaume wawili. Hawa ndio watakuwa ni sifa ya hao mashahidi ambao wanakuwa wameshuhudia ndoa. Na hapa kuna kitu nataka niseme. Saa nyingine watu wanaenda kuozeshana msikitini kwa kuona tu kwamba waliokuwa pale msikitini wametosha kuwa mashahidi. Hapana, lazima muwashuhudishie watu katika kila jambo. Wale mashahidi wana haki ya kuhoji kuhusu babake huyu mtoto wa kike, kuhusu idhini, kuhusu mahari, kuhusu kila kitu, kwa sababu wao ni mashahidi. Nguzo ya tano ni tamko, ijabu na kabuli. Hii ndio nguzo ya tano. Ni lazima yule mtoto wa kiume anayeozeshwa awe ataulizwa, umekubali kumuoa fulani binti fulani? Naye atasema nimekubali kumuoa. Kisha ambiwe nimeshakuozesha, aseme nimeshamuoa. Na yule binti naye kule ni lazima awe atatakiwa ridhaa kama tulivyosema. Hizo ndio nguzo ambazo nimezitaja katika ndoa. Hakikisha mwenye kuoa na mwenye kuolewa nguzo hizi zimetimia ili ndoa yako iwe sahihi. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azijalie ndoa zetu ziwe sahihi na ndoa zetu ziwe na furaha na amani. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.